Mwingine tena ni kukaribisha rafiki ambaye unaisikiliza AWR Tanzania na kuitazama Hope Channel Tanzania. Kipindi cha Lulu za Injili ndicho kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa. Langu jina naitwa Prince Emmanuel. Ninakukaribisha sana maana leo tena nimepata wasaa mzuri wa kuweza kuwa na wageni wangu hapa. Ninayo moja ya kwaya kutokea katika jiji hili la Mbeya, mahali ambapo nimeona nisogee huku na si Mbeya tu. Niko katika wilaya ya Kyela. Hapa ndipo mahali ambapo nimetulia kabisa na nimekutanishwa hapa na moja ya kwaya zilizoko katika wilaya ya Kyela, wa kwaya ya Ipinda. Hawa ndio ambao ni wageni wangu katika kipindi kwa siku ya leo. Tuna mengi ambayo tutakwenda kuweza kusikia kutoka kwao. Walianza lini? Changamoto gani wamekutana nazo? Mafanikio gani ambayo wako nayo? Lakini pia kuweza kubarikiwa na nyimbo ambazo watatuimbia hapa. Nikupe taarifa tu ya kwamba nimekutana nao hapa moja kwa moja. Watatuimbia hapa na kutubariki kwa nyimbo, lakini pia tutaweza kusikia mengi ambayo wako nayo, bila kusahau tutapata wasaa mzuri wa kuweza kupata mawasiliano yao ya moja kwa moja, ili kwa wewe ambaye yawezekana ulikuwa ukiitafuta na kuisikia kwaya hii unatamani kuwasiliana nao kwa moja kwa moja, basi utaweza kuyapata mawasiliano haya. Endelea kufuatana pamoja nami. Ni mara tu baada ya mapumziko mafupi. Endelea kusalia hapo. Karibu tena rafiki, kama ambavyo nilikwambia kwamba niko na kwaya ya Ipinda, ndio ambao wageni wangu kwa siku hii ya leo, na hapa nimeambiwa kwamba tuko na walimu hawa ndio ambao wamepewa jukumu la kuweza kuwa nami katika kipindi kwa siku hii ya leo. Karibuni sana wapendwa.
Asante.
Asante.
Habari za Ipinda?
Salama nzuri.
Nzuri kabisa.
Ipinda iko Mbeya hii.
Ndio.
Ndio.
Maeneo gani hapa Kyela?
Ipinda iko kanda wa mashariki, ni tarafa ya Ntebera. Kwa hiyo wilaya yetu ina tarafa mbili tu. Sisi tuko tarafa ya Ntebera,
Okay.
lakini pia hapa tulipo ni tarafa ya Unyakyusa.
Sawa. Ila nyie mnatokea tarafa ya Ntebela.
Ntebera ya Ipinda
Ipinda hiyo. Ndipo kanisa lenu lilipo pia.
ndipo lilipo.
Kwa hiyo mtu akitaka kufika pale, kwa mfano yuko hapa Kyela stendi, anafikaje kanisani?
Ya anapandia gari, kuna stendi pale Kyela mjini. Ya anapoenda Mbeya kuna sehemu njia zimeachana, kuna sehemu inaitwa maarufu njia panda Kikusya. Anaacha njia ambayo inaenda Mbeya, anafuata njia ambayo inaenda Matema Beach. Kutoka hapo Kikusya mpaka Ipinda Center ni kama kilomita 12.
Okay.
Kwa hiyo ili kufika kanisani kwetu atauliza mahali panapoitwa Taraja. Akishuka hapo atakikuta kibao kikubwa kabisa cha kanisa mkono wa kushoto. Akiangalia hivi kama mita chache tu ataliona kanisa hapo.
Hiyo ndio njia rahisi ya kufika kanisani Ipinda.
Ndio rahisi kabisa. Ya.
Sawa bwana, ninatamani kuweza kufahamu ni akina nani ambao, ninajua nyinyi ni walimu wa kwaya hii ya Ipinda, lakini natamani kuweza kufahamu majina yenu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Michael Nyuchi.
Wewe ni
Ni mwalimu wa kwaya ya Ipinda.
Okay. Naam, karibu sana mwalimu.
Asante.
Kiongozi na wewe?
Mimi naitwa Romeo Jafari Kiomba au Onya Kiomba. Ni majina ambayo yanatofautiana kulingana na mtu yalivyo majina yake. Kwa hiyo mimi ni majina yake.
Ngoja.
Yeah.
Unasema?
Jina langu naitwa Romeo Jafari Kiomba au Onya Kiomba.
Hii Unyakyomba imetoka nini?
Ni ujukuu.
Eh?
Ujukuu.
Ah, okay.
Yeah.
Wewe ni mjukuu wa
Unatambulisha ujukuu. Yeah. Yeah.
Okay. Mmoja wa walimu pia wa kwaya ya Ipinda.
Yeah, pia ni miongoni mwa walimu, lakini pia kwa mwaka huu nimebahatika kuwa mzee wa kanisa pia. Ni miongoni mwa wazee wa kanisa.
Aha. Wewe ni mzee wa kanisa na pia unaimba kwaya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini?
Yeah. Mimi kuimba sijifunzi, ni mfumo ambao uko ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo silazimishi. Na ninaimba kwa sababu ninajua siku moja kuna wimbo ambao umeandaliwa mbinguni wa Mwana Kondoo. Siimbi kwa sababu ya kufanya zoezi ya wimbo ule, kwa sababu mimi siufahamu. Ila tu ninaimba kwa sababu hata mbinguni ibada kubwa ni uimbaji.
Oh yeah.
Na ndio maana nimeona kwamba nimwimbie Mungu hata katika dunia hii.
Jina Ipinda lilitokana na nini? Mkaamua kwaya yenu mjiite na kanisa nalo linaitwa Ipinda?
Yeah.
Aha. Ilikuwaje?
Sijafuatilia historia ya jina Ipinda, maana ni jina la tarafa. Ila kwa ufupi tu, ukitoka Matema Beach unapokaribia center kuna njia imekunja kwa ghafla hapo. Lakini sitoshe, ukitoka Busokelo kuna halmashauri jirani hapo. Ukikaribia center kuna njia inapinda ghafla hapo. Kwa hiyo mtu mmoja akasema ndio mwanzo wa jina hili, kuna njia nyingi zilikuwa nakunja kupitia hapo. Kwa ufupi, Ipinda.
Ipinda.
Yeah.
Kwa hiyo na nyinyi kwaya ilipoanzishwa mkaamua mpite humu humu,
Humu.
kwamba kukuwa na majina mengine.
Ya, tulitengeneza ili kutangaza jina la upande wetu. Maana watu si tukawachanganya kwamba jina inaitwa Galilaya. Sasa watu watachanganyikiwa. Tunataka tukuze ukanda ule kwamba ni Ipinda, lakini ukanda huu ni Ipinda pia kama tarafa yetu.
Mwalimu, unaweza ukatusaidia pia kwamba kwaya ya Ipinda kwa sasa ina waimbaji wangapi?
Kwa kweli kwaya yetu ya Ipinda tumebahatika kuwa na wanakwaya 22.
Hao ndio ambao wanaohudumu kwa sasa.
Ndio.
Na utaratibu wenu wa kuweza kuhudumu katika kwaya ukoje?
Utaratibu wetu wa kuhudumu kama kwaya, kwaya inafanya mazoezi, tuna siku za zoezi ambazo hizo siku za zoezi tunafanya siku ya Jumapili kuanzia saa 10 hadi saa 1. Na pia siku ya Jumatano tunafanya mazoezi kuanzia saa 10 hadi saa 11:30.
Mnaimba aina fulani hivi ya muziki ambao baadhi ya watu husema kwamba huu bwana ni mgumu bwana, lazima wewe unajua muziki. Mnataka kuniambia kwamba ninyi walimu wote mmesoma muziki? Au imekuwaje kuweza kuumudu aina hii ya uimbaji?
Ya, naweza nikasema ndugu mwandishi, ni bahati, tuna bahati sana. Tunatembelewa na walimu ambao wanajua muziki. Asilimia kubwa ndio waliofundisha kwaya ile. Asilimia kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanapopita wanawaelekeza nini?
Yeah.
Wakiondoka mnaendeleza au?
Wakiondoka tunaendeleza kwa sababu vipaji vipo, isipokuwa sasa utunzi kati ya mtu na mtu unatofautiana. Ya, kuna mtu huyu amejiendeleza, anajua kutunga maneno lakini kuingiza kwenye note ni hajui.
Okay.
Kwa hiyo kunatakiwa mtaalamu wa kuingiza maneno yale kwenye note.
Kwani mna mtu maalum wa kuwatungia nyimbo ama ni yoyote mwimbaji eti mwalimu?
Kwa kweli katika kwaya yetu mwimbaji yoyote mwenye karama ya kutunga nyimbo anatunga.
Na kuna ambazo zimeshawahi kutungwa na mwimbaji wa kawaida kabisa.
Ndio.
Nimetumia hivi neno kawaida. Haya, sawa. Lakini basi kuna nyimbo ambazo zimetungwa na mwimbaji ambaye si kiongozi, nikiwa na maana hiyo. Na mkazitumia ama mnaendelea kuzitumia.
Yes, kuna nyimbo ambazo tunaimba ambazo zimetungwa na mwimbaji wa kawaida tu, wala sio kiongozi wa kwaya. Na anatupatia walimu, walimu tunakaa, tunazikagua, tunazipeleka kwa wanakwaya, tunaanza kuzifundisha.
Kwa hiyo ni utaratibu wenu kwamba lazima pia mzikague, kwamba ikitokea kwamba Hata mtu mwingine, mtu yeyote tu hivi akaja akasema nahitaji niwaletee wimbo kwaya ya Ipinda.
Sawa, tunakubali, lakini lazima huo wimbo tukague kwamba huo wimbo unamtukuzaje Mungu na huo wimbo una noti gani ambao unaendana na utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Haya, rafiki ni moja ya viongozi wa kwaya hii ya Ipinda kutoka hapa Kyela, jijini Mbeya, ndio ambao niko nao katika kipindi kwa siku ya leo. Tafadhali sana, kwa saa hii ninatamani nikupeleke uweze kusikiliza. Tunapozungumzia uimbaji wa kwaya ya Ipinda, basi huwa wanaimba hivi, na hizi ni nyimbo ambazo watakwenda kuweza kukubariki nazo mbili. Tarejea hapa ili tuendelee kusikia mengi kutoka kwao. Tafadhali endelea kusalia pamoja nami.
Mungu kwetu sisi kimbilio, msaada wakati wote. Yeye mwamba usiotikisika, heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Ole wao wategemeao wanadamu wanaokufa, na mioyoni wamemwacha Bwana, kamwe hawatafanikiwa. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu Tusivyopewa ni najisi. Na nguruwe, sungura na ngamia na kambale, jamii zao kwetu sisi ni najisi, haifai kutia kinywani. Na tule, na tule tulivyopewa na Bwana, na tule, na tule vyote tulivyopewa na tusivyopewa ni najisi. Na tule, na tule tulivyopewa na Bwana, na tule, na tule vyote tulivyopewa na tusivyopewa ni najisi. Na tule, na tule tulivyopewa na Bwana, na tule, na tule vyote tulivyopewa na tusivyopewa ni najisi.
Hivi ndivyo ambavyo tunavyobarikiwa na kipindi cha Lulu za Injili kwa siku hii ya leo. Niko na viongozi hapa, walimu wa kwaya ya Ipinda ambayo iko huku Kyela jijini Mbeya. Ndio ambao niko nao jamani. Nimefurahi sana kwa kweli kuweza kuwa pamoja nanyi. Ninatamani kufahamu sasa kwaya hii ina umri gani kwani tangu mmeanza?
Kwa kweli kwaya yetu imeanza toka mwaka 1994. Ndipo tulipoanza tukiwa na wanakwaya 12. Mwaka 2000 tukatengwa kwa kanisa, ndipo kwaya ikaendelea mpaka tulipofikia.
Ile 94 mlivyoanza bado mlikuwa mnajiita Ipinda
Tulikuwa tunajiita Ipinda tukiwa kundi.
na watu hao 12.
Ndio.
Yaani kama wale wanafu
Hao watu 12 wakiwa waimbaji na kulikuwa na washiriki wengine wa kawaida.
ambao mpaka sasa nao pia bado ni waimbaji.
Hapana, wengine wamehama kwa ajili ya kazi na wengine wamelala mauti.
94.
Yeah.
Mna umri mrefu kumbe nyinyi.
Yeah.
Ninyi ni wakongwe, ni wazoefu.
Ndio.
Ninatamani kufahamu mmefanikiwa labda kutoa matoleo yoyote?
Yeah, Mungu mkubwa kama alivyoongea mwalimu mwenzangu, pamoja na kupitia changamoto nyingi, tuna audio moja ambayo tumeitoa 2022. Lakini eno tunaendelea na kupambana na audio nyingine.
Kwaya za Kyela jamani, kwani kuna nini mpaka mna umri mkubwa lakini mnatunyima hizi baraka za nyimbo? Shida ni nini?
Asante. Mimi nafikiri changamoto, mfano mimi nilichokiona ni kukosa wataalamu au waongozaji wa mfumo wa kurekodi. Mfano sisi kinachosaidia sasa, tumetoa audio moja hiyo, na sasa hivi unavyotuona hivi tuko ndani ya mazoezi, tunaenda kutoa audio nyingine kuanzia wiki ijayo hapo.
Okay.
Lakini pia tunaunganisha na santuri muonekano
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Na hiyo iko katika mipango kabisa.
Hivi unavyotuona hivi hatulali. Kuna siku ambazo tunaanzia asubuhi mpaka jioni. Kilichotuleta hapa leo tunapumzika tu leo, lakini tuna wiki tatu tunashinda kwenye mazoezi.
Mwalimu ni kama alikuwa anataka kuongeza kitu. Ulikuwa unasemaje mwalimu?
Kwa kweli kama alivyoongea mwalimu mwenzangu, sisi kwa yetu tunaomba mtuombee sana, kwa sababu kuanzia tarehe 21 tunaingia kurekodi mwezi huu.
Okay.
Tukishamaliza kurekodi tunaingia kwenye picha moja kwa moja.
We, hongereni sana jamani.
Asante.
Kwa hiyo hili toleo moja ambalo mmekwisha kuweza kulitoa ni sijui ni audio. Yeah, liko wapi?
Ya tulipatia mtaalamu muda ule flash yetu pale. Tunayo.
Mko nalo nyie wenyewe, si ndio?
Tunalo si wenyewe.
Sasa je, mtu kwa mfano akilihitaji, anayetusikiliza sasa na yuko kule Arusha, anatusikiliza sasa hivi yuko kule Kigoma, anayetusikiliza sasa hivi yuko kule Mara, anapataje ile toleo lenu?
Kwa kweli kwa muda huu ndani ya wiki mbili watatusubiri tu, maana sio muda mrefu mtatuona kwenye YouTube, tutakuwa hizo nyimbo mtaziona katika muonekano wa picha.
Nyimbo tutaziona katika muonekano wa picha. Kwa hiyo hili ni deni ambalo mnaliweka kwamba tutaraji
Yeah.
ndani ya mwaka huu tulionao
Yeah.
mambo makubwa kutokea katika kanisa na kwaya ya Ipinda.
Ipinda.
Rafiki wanasema ahadi ni deni, na hili deni ni lazima tuweze kuona namna gani ya kuweza kulifuatilia ili tuweze kuona kwamba kweli kwaya ya Ipinda wanalilipa hili deni kwa kutupatia baraka za nyimbo hiyo. Sasa kwa mimi hivi sasa ninatamani tena niweze kuwapisha kwaya ya Ipinda hapa waweze kutubariki na takriban nyimbo tena nyingine mbili, halafu tutarejea hapa kuendelea kusikia kutoka kwao katika mwaka 94 walipoanza mpaka sasa, ni changamoto gani ambazo wamekutana nazo. Tafadhali endelea kusalia pamoja nasi.
Zaidi ya rafiki, upendo wa Yesu wa ajabu kweli, ninashindwa kufahamu jinsi alivyokufa kwa ajili yangu, sina lugha kueleza. Ni zaidi ya rafiki, upendo wa Yesu wa ajabu kweli, ninashindwa kufahamu jinsi alivyokufa kwa ajili yangu, sina lugha kueleza. Agape, agape ni agape, pendo lisilo na kipimo, dunia mbinguni sijaona pendo, pendo kama lake Ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya rafiki. Laiti ungelijua yapasayo, ungerudi na kutubu. Upendo alionyesha Mwokozi Yesu ni zaidi ya rafiki. Agape, Agape ni agape, pendo lisilo na kipimo. Dunia mbinguni sijaona pendo, pendo kama lake Yesu. Agape, Agape ni agape, pendo lisilo na kipimo. Dunia mbinguni sijaona pendo, pendo kama lake Yesu. Agape, Agape ni agape, pendo lisilo na kipimo. Dunia mbinguni sijaona pendo, pendo kama lake Yesu. Sote tumeumbwa na Bwana kwa jinsi ya ajabu, tumepewa uhai bure. Njoni tumtukuze, nyimbo, sifa, utukufu, vyote navyo vimwendee, naye Yesu akiwa nasi milele. Sote tumeumbwa na Bwana kwa jinsi ya ajabu, tumepewa uhai bure. Njoni tumtukuze, nyimbo, sifa, utukufu, vyote navyo vimwendee, naye Yesu akiwa nasi milele. Tutaimba mbinguni tukishashinda vita, tutamsifu Muumba daima. Tutakaribishwa katika mji ule, furaha, furaha milele. Tutaimba mbinguni tukishashinda vita, tutamsifu Muumba daima. Tutakaribishwa katika mji ule, furaha, furaha milele. Njoni sasa tumsifu ni Muumba wa milele, ametupa uhai bure, na sasa tunaishi, tumwimbie kwa moyo wote na nguvu zetu zote, naye Yesu atatujazi amani. Njoni sasa tumsifu ni Muumba wa milele, ametupa uhai bure, na sasa Moyo wote na nguvu zetu zote, naye Yesu atatujazia amani. Tutaimba mbinguni tukishashinda vita, tutamsifu Muumba daima. Tutakaribishwa katika mji ule, furaha, furaha milele. Tutaimba mbinguni tukishashinda vita, tutamsifu Muumba daima. Tutakaribishwa katika mji ule, furaha, furaha milele. Tutaimba mbinguni tukishashinda vita, tutamsifu Muumba daima. Tutakaribishwa katika mji ule, furaha, furaha milele.
Naam, ni nyimbo mbili hizo ambazo umetoka kuweza kuzisikia kutoka kwa wageni wangu kwaya ya Ipinda, ndio ambao niko nao kutokea Kyela hapa jijini Mbeya. Nimewafuata hapa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kusikia kutoka kwao. Niko na baadhi tu ya wazee, I mean baadhi ya walimu wa kwaya hii ya Ipinda. Miaka mingi mlionayo, wanasema nyani mzee amekwepa mishale mingi.
Yeah.
Nikijaribu kuweza kufikiria na kukumbuka yale ambayo yamepita huko nyuma mlipopita mpaka sasa, ni changamoto gani ambazo mnakumbuka mnasema kwa kweli hapa ni Mungu tu ndo alisimama pamoja nasi? Ni zipi hizo tunatamani kuweza kuzisikia?
Kwa kweli kwaya yetu imepitia changamoto nyingi. Changamoto nyingi, kuna wakati ambapo kwaya tunapanga kwamba turekodi, lakini utakuta wanakwaya wanatoa uzuru, mara vipato, mara pesa hatuna, tuahirishe tufanye kwa wakati mwingine. Pia mnapanga mipango mingi, lakini pia utakuta mwanakwaya mmoja mmoja, wengine ni wanafunzi, mara wameenda kusoma, pia wengine ni wafanya kazi, wao wanahama kwenda sehemu fulani kufanya kazi. Kwa hizo changamoto nyingi zimefanya kuhamisha kwaya isisonge mbele. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa kwaya imeamua kusimama na kufanya kazi ya Mungu, na pia kwa kujitoa kwa mali kwa ajili ya kurekodi ili kwaya ipate kusonga mbele, ipate kumtukuza Mungu kwa kipindi hiki.
Pamoja na hayo, mwalimu, unaweza ukatusaidia pia katika changamoto ambazo amezitaja.
Ndio.
Ninaamini ya kwamba yako mafanikio ambayo mnasema tunamshukuru Mungu tumefanikiwa hapa kwa muda wetu na nguvu zetu kuweza kuzitoa kwa ajili ya utume huu kwa njia ya nyimbo, lakini tumemwona Mungu akisimama nasi katika kwaya hii ya Ipinda.
Ndio. Ndio.
Kuna 1 2 3, Mungu ametushika mkono.
Tunashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli penye mabaya lazima mazuri yawepo pia. Ya, tunashukuru kwanza, tunashukuru uongozi wa mtaa, yaani mchungaji wetu wa mtaa ndugu Lazaro Mgogo, ametutia moyo sana mpaka hapa tulipofikia. Amekuwa ni mtumishi wa kuigwa, yuko pamoja nasi bega kwa bega, na kwa kupitia muziki ambao tunaimba hakika watu wanabarikiwa. Kwa yetu imekuwa ikienda misibani na alikwa misibani humo kufariji watu.
Oh yeah.
Kama kuna msiba sehemu wanatualika, tunaenda kuimba nyimbo mahali pale. Kupitia uimbaji ambao unaendelea sasa, kwa kweli jina la Mungu inainuliwa sana sana sana. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa sababu tunamuona Mungu yuko karibu, mafanikio yapo karibu. Na kama tunavyozungumza, tuzungumze hadithi tena, tunazungumza uhalisia wa kutekeleza jambo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Kwa ufupi tu ni kwamba mafanikio yetu makubwa tangu tuanze yalitokana na kulima mpunga. Tulilima mpunga, tulipandikiza kwenye matope huku kwetu, ili upate mpunga ni kwenye maji.
Okay.
Huko nchi kavu huko ni uongo tu. Mpunga huko kwenye mabonde ya maji. Kwa tulipopata mpunga tukapata junia 9, ukawa ni mwanzo mzuri wa mtaji wetu. Kwa hiyo hela ikakuzwa, ikakuzwa mpaka sasa kwa kweli imekuwa msaada mkubwa sana, pamoja na kwamba tunaongezea. Yeah.
Hayo ni miongoni ni yale mafanikio ambayo mnasema tunamshukuru Mungu ametutendea.
Yeah. Yeah. Ndio, ndio.
Rafiki, ni kwaya ya Ipinda hao ambao wanatupitisha katika mengi ambayo Mungu amekuwa pamoja nao. Sasa mwalimu, tunatamani kuweza kusikia kwa faida ya rafiki ya kwamba endapo kama kuna watu wanatamani kuweza kualika, unajua kanisa letu la Waadventista wa Sabato lina utaratibu mzuri sana wa kuweza kushirikiana ama kushirikishana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna zile ibada wanaziita za ujirani mwema, wengine wanaziita sabato za wageni.
Ndio.
Kuna ibada mbalimbali za uimbaji, choir day wengine wakiziita hivyo. Kuna kuaga na zile sherehe za vibanda, wengine wakiziita makambi.
Ndio.
Zikifanyika basi makanisa hualika kwaya mbalimbali kutoka maeneo tofauti.
Yeah.
Yawezekana kuna mtu anafuatilia hapa na akabarikiwa sana na akatamani sana kuweza kuwakaribisha kanisani kwao.
Ndio.
Utaratibu gani unapaswa kutumika, lakini pia na ni mawasiliano gani yatakayoweza kutumika kuhakikisha kwamba rafiki anatupata na mnaweza kwenda kuhudumu mahala popote?
Asante. Na hatua ya kwanza atatangulia kufanya urafiki kwanza na kwaya, maana ndio wahusika pia.
Naam.
Ili kutambua ratiba yao imekaaje. Kama ratiba imekaa vizuri, baada ya hapo utataarifiwa uongozi wa kanisa. Utataarifiwa uongozi wa kanisa. Ukishataarifiwa uongozi wa kanisa, basi wale watu wanataarifiwa kwa ajili ya hilo tukio, wataanza kufanya utaratibu wa kuwasiliana na conference husika, jimbo husika.
Mm. Naam.
Mfano kama anatoka jimbo fulani anawasiliana na yule ambaye anahusika mambo ya muziki katika jimbo lingine.
Ndio.
Kwa yule mkurugenzi wa muziki upande wa jimbo lile anawasiliana na mchungaji wa mtaa. Mchungaji wa mtaa, basi urafiki unafanyika hapo. Nafikiri sisi hatuna shida, tuko tayari mahali popote pale, maana injili, uimbaji ni injili.
Naam.
Ni kupeleka injili, ni sehemu ya kupeleka injili kwa sehemu kubwa sana. Yeah.
Nimefurahi sana kuweza kuwa pamoja nanyi jamani.
Asante sana.
Muda wangu unanitupa mkono, labda ninatamani kusikia kutoka kwenu. Ni neno gani ambalo ungependa kuweza kumwambia mtazamaji na msikilizaji wa AWR Tanzania ambaye yuko pamoja nasi hapa, ambaye ameifahamu leo kwaya ya Ipinda kutoka huko Kyela. Mwalimu, tuanze na wewe afu tutamaliza na mwalimu hapa hivi. Unamwacha na neno gani mtazamaji na msikilizaji wa AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania?
Asante mtazamaji, nataka kumwambia kwamba uimbaji ni sehemu ya ibada. Kwa nashauri kwamba watu wote tupende kuimba, kwa sababu mbinguni ni kuimba. Mbinguni tutaimba kama vile wimbo wetu unapotuambia kwamba tutaimba mbinguni tukishashinda vita.
Oh yeah.
Kwa tutaimba mbinguni, na naalika watu wote tujiunge na kwaya za kanisa, tuwe tunamwimbia Mungu. Asante.
Asante sana mwalimu.
Asante. Siko mbali na itakuwa ni ajabu sana kwamba mfano pale Ipinda tuna kwaya mbili, ipo kwaya ya vijana, ipo kwaya ya kanisa, lakini kuna kwaya ya watoto pia, na wakina mama wanaendelea kutengeneza kwaya. Sasa ndani ya kanisa kweli, katika makundi yote hayo usiwepo katika sehemu moja. Kwa hiyo tunaalika, kama wewe unapenda kuimba kwa akina mama, nenda kwa akina mama. Kama unapenda kwa vijana, nenda kwa vijana. Kama unapenda kwa ya kanisa, nenda. Kwa sababu kwaya ni miongoni mwa kitu ambacho kinaliinua kanisa, kinaitangaza kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo tumuimbie Mungu kwa mujibu wa Zaburi anasema tumuimbie Mungu wakati tuko hai.
Ndio.
Maana kaburini hatuwezi tukaimba tena.
Yes.
Tunataka tumsifu Mungu wakati tuko hai. Asante sana.
Niwashukuru sana jamani.
Asante sana.
Ninaamini ya kwamba lile toleo mliloniambia kwamba litakapokamilika basi tutaweza kulipata.
Asante. Amina.
Nimekuwa na kwaya ya Ipinda katika kipindi kwa siku hii ya leo. Kwaya Ipinda inatokea hapa hapa Kyela, mahala ambapo nimeona niwafuate huku moja kwa moja tuweze kusikia na kuchimba mengi ambayo umetoka kuweza kuyasikia. Hadi wakati mwingine tena, kwa niaba ya timu iliyofanikisha kipindi hiki, langu jina ni Prince Emmanuel. Asante na kwa heri kwa sasa.
Wote. Yeye mwamba usiotikisika, heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Ole wao wategemeao wanadamu wanaokufa, na mioyoni wamemwacha Bwana, kamwe hawatafanikiwa. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Usiogope, usife moyo, mtetezi wetu yu hai, ni ngao yetu wakati wote. Heri wa mtumainio. Chagua Nitakase Bwana kwa damu yako Yesu, kila siku nikuone Mwokozi. Mimi mdhaifu, moyo wangu mnyonge, upokee Bwana. Mimi mdhaifu, moyo wangu mnyonge, upokee Bwana. Kitambo kidogo utarejea Yesu, ninatamani niwe nawe Mwokozi. Mimi ni mdhambi, unibadilishe nifanane nawe. Mimi ni mdhambi, unibadilishe nifanane nawe.